Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba ameamua kurusha kijembe kwenda kwa Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala baada ya siku ya jana Harmonize pamoja na Kajala kupost kwenye page yao ya Instagram mwanamke akionyeshwa ana mimba, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni Kajala, oh Kajala atakuwa na mimba, na Harmonize aliweza kupost video hiyo na akasindikiza kwa caption inayosema kwamba I can't wait, unaona. Kwa hiyo vitu kama vile watu wakaamini kwamba huenda Harmonize anatarajia kupata mtoto hivi karibuni, Harmonize huenda Kajala ni mjamzito. Lakini cha kushangaza watu wakaanza kujiuliza ni kwa nini tumbo lionekane ghafla hivi wakati kila siku tunamuona Kajala yupo zake gym. Kwa watu wakawa na wasiwasi, wanahisi labda ni uongo, vitu kama vile. Umeona, kila mtu alikuwa anaongea la kwake, na mimi nadhani naweza kuongea kwamba kwa upande wangu sitaki kuamini moja kwa moja kama kweli ile mimba ni ya Kajala, kwa sababu ukiangalia tumbo, ile michiriza kwenye tumbo inakuwa tofauti kabisa na ya kwake Kajala, inakuwa ziko tofauti kabisa. Kajala ana mistari mitatu kwenye tumbo lake, wengine wanasema ni tattoo, wengine wanasema kama ni mstari tu zipo, lakini ukiangalia lile tumbo la yule mwanamke lilikuwa na mstari mmoja tu. Sasa H Baba pia naye ameamua kuja kufunguka hapa kwenye page yake ya Instagram baada ya taarifa ile ambayo inaenea sana mtandaoni kumhusu Kajala kwamba ni mjamzito na ile mimba ni ya kwake Harmonize. H Baba amekuja kusema kwamba mimba sio wali maharage. Mimba sio wali maharage. Mhusika wa mimba nipo huku nimetulia turi, msukuma wa watu, mbivu na mbichi sijui nipasue tu watu wajue. Kwa manake anasema kwamba mimba sio wali maharage, yani kirahisi rahisi tu kwamba unaweza kuipata. Kwenye mwenye mimba ni H Baba, msukuma wa watu katulia kule. Kwa manake mimba ile yule mwanamke ambaye anashikwa tumbo aliyekuwa anamshika alikuwa ni Kajala, lakini mwenye mimba sio Kajala. Kwa hiyo yupo mhusika ambaye ana mimba. Kwa hiyo H Baba anakuambia mimba sio wali maharage. Yeye mhusika katulia zake tu pembeni, kajitulizia pembeni na watu wanazidi kubwabwaja. Anasema sijui nipasue jipu, sijui nipasue tu niongee ukweli, kipi kinachoendelea. Tunafahamu kuna kipindi cha nyuma washawahi kusema kwamba Harmonize hawezi kubebesha mimba. Ilikuwa ni maneno ya Sallam SK kwamba hana kizazi, vitu kama vile. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Na watu wakaanza kuamini kwa sababu waliweza kumuona Harmonize amekuwa na Wolper, lakini hakufanikiwa kumbebesha mimba. Haikuishia tu kwa Wolper, lakini akaja kuwa na akawa na Sara, ameshikaa naye amefunga ndoa, lakini hakumbebesha mimba. Akaja akawa na Biliana, wamekaa karibia miezi 6 hivi, lakini hakuna madhara yoyote, wakawa na Kajala hivyo. Watu wakaanza kuamini huenda ni kweli kinachoongelewa kwamba Harmonize ni changamoto sana kwake kubebesha mimba. Sasa na H Baba anaongezea na kusema kwamba sijui tu atumbue jipu aongee ukweli wote kuhusiana na hili swala na mchakato unaosema kwamba Harmonize na Kajala wana mimba. Huyu anasema kwamba mwanaume wa Kisukuma kuwa kama dem, huo ni umama. Msukuma gani unakuwa msinichi kama mademu wa Sinza? Kaa mkao wa Kisukuma, si kama unavyofanya wewe. Sina mtani rofa kama wewe. Hata jina la Kisukuma unalolisema kiukweli sipendi hata ulitaje, maana watani zangu wa Sukuma wako serious sana. Sijui wewe ni Msukuma wa wapi. Huyu mwingine anasema kwamba mkitekenywa kidogo tu mnajaa upepo manina Makonde amewashika pabaya, yaani watu 100 mnashindana na mtu mmoja na bado anawazidi kila kitu. Aibu ni kwenu. Harmonize kajaribu tu kutikisa na nyie mmejaa. Yaani Harmonize ni habari yao ya kwamba Harmonize yeye kaamua kudeshi hivyo kuposti na can't wait. Lakini Harmonize pia wanasema kwamba ni mtu ambaye huwa anapenda sana kutembea na upepo. Tunakumbuka kipindi fulani ashawahi kusema kwamba mwanamke wake alikuwa ni Sara, kwamba muda si mrefu anaenda kupata mtoto kutoka kwa Sara. Lakini sasa siku zikapita, siku zikaenda, hatukuona mtoto mpaka ikafikia hatua wakaachana. Nikaja gundulika Harmonize ana mtoto na mwanamke mwingine ambaye anaitwa alikuwa Mama Zuu, jina lake nani? Shalisahau kidogo. Chantel, yeah, okay. Yeah, Chantel. Unasema kwamba ogopa sana mwanaume wanaofuga ndevu hivyo, wengi wanaishiaga kuwa wake za watu. Bro, badilika, sio kila siku unamwongea mwanaume mwenzio. Hai make sense wala haikusaidii chochote na kukufaidisha kwa chochote. Wasa kwamba ila nyie huyo Harmonize anawapasua kichwa. Sasa nyie yanawahusu nini? Kama kasema asini yake Njaa itakuua wewe jamaa, fanyeni kazi. Hivi sensa ilihesabu na watu aina hii kweli? Wanaume kama kina H Baba asie, inabidi wapunguzwe kwenye idadi ya wanaume. Watu kama H Baba, Mwijaku na Baba Levo wapunguzwe kwenye idadi ya wanaume. Wanasema kwamba unawaibisha Wasukuma mbwa wewe, katundikwe mbele huko, huna maajabu yoyote. Ndio maana hata Flora alikuacha sababu ya upuzi wako. Unajishaua, una nyumba Mwanza, mbona unafikia Annex Hotel, unafurahisha na kutapeli juu ya bili hulipi. Mambo mengi yanaibuka hapa kwamba H Baba huwa anasema siku zote kwamba yeye ana nyumba, ana nyumba, lakini anamwambia kwamba kama una nyumba mbona unafikiaga Annex Hotel nafurahisha na unatapeli watu na haulipi. Nyumba gani ulionayo unaojitapa kila siku wewe una nyumba? Nyumba ipi ulionayo? Wasema kutafuta kiki sehemu nyingine na huyo sio Kajala, mpuzi wewe. Kajala ana tatu yake shingoni. Acheni ujinga. Wasikombe H Baba, mbona ukisimama vizuri kuimba unajua sana kuimba? Kwa nini unang'ang'aniza mabifu ya kijinga asiyokuwa na maana? Wasema ngoma za Mbosso zimebuma hata Kenya hazijasikika. Mko bize kumzungumzia Jeshi. Nasikia Diamond na Zuchu nao wameanza kwa kwenda gym kama Harmonize pamoja na Kajala, wanamuiga Jeshi kiboko yao. Wasema watu 100 mnashindana na mtu mmoja na bado anawasumbua, kumbe mnamfuatilia sana huyo mwamba, mnateseka sana. Sema Harmonize anawapasua kichwa, alafu ujue hakuna watu wagumu kama watu wa kusini, hawajali wala hawasikii. Watu machoko kama nyie mnaongea sana, lakini hawana time na watu kama nyie. Wasema bro, Mwanza mbali, tuone huruma wadogo zako. Wasema wewe ni mpuzi tu. Basi tuseme mimba sio ya kwake, ni ya kwako. Kwa hiyo unataka nini? Wasema kubwa zima jinga halina akili hata kidogo, yani upo upo tu. Wewe mwingine anasema kwamba H Baba una mambo ya kike sana. Baby watatu H Baba uli. Wanasema kwamba tunaosoma comment tujuane jamani. Wanasema kwamba jamaa ana wivu kama mwanamke aliyeachwa baada ya mwanaume aliyempenda kumpiga chini. Wanasema unaliwa kisamvu wewe. Wanasema kwamba kama Flora tu hakutaki atakutaka Kajala mwenye akili zake. Acha uchoko, hutakiwi H Baba, we ni mjinga, huna akili. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa H Baba baada ya kujisema kwamba mimba sio wali maharage. Mwenye mimba yeye mhusika anajijua ambaye ni H Baba na ukweli wote anaujua yeye. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini mtafuta nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.